Yo, e bwana, msanii Baba Levo ama vile Chawa Promax, wengine wanamuita Blue Chawa, leo ameweza kuingia kwenye ugomvi na huyu tunaweza kumuita ni msanii ama nani, organizer ambaye anajulikana kama vile Coy Mzungu. Huyu Coy Mzungu yani tuseme anakuintroduce kwenye stage, halafu hivyo yani kazi yake tu ni kukusanya ma comedians alafu anawaintroduce kwa stage. Sasa hiyo ndo kazi yake. Sasa leo bwana ameweza kuingia kwenye ugomvi, ameweza kuingia moja kwa moja kwenye ugomvi wake yeye na Baba Levo. Sijui kisa kimekuwaje mpaka wawili hawa wakaweza kuingia kwenye ugomvi. Nitakwenda kukuelezea, lakini kabla nikuelezee, ningependa uweze kusubscribe kwenye channel hii ya Umbea Media TV ambayo ndo inazidi kukupa matukio yote ambayo yanatokea maeneo mbalimbali. Sasa huyu Baba Levo huyu, najua sasa hivi Baba Levo alianzisha show yake ambayo inajiita Seven Media Show. Yaani yeye kazi yake ana kodi mahali kama vile Mlimani City pale, akisha kodi hapo kwa siku moja ama kwa siku moja anaweka kiingilio na watu anawalipa wale wasanii wa kuchekesha ambao stand up comedians, alafu anachekesha na anawapatia pesa kiasi chake, kiasi chao, alafu naye anachukua kiasi chake. Sasa hivyo ndio imekuwa ni biashara ambao amekuwa akifanya. Sasa hivi sasa hii biashara pia Coy anaifanya, lakini Baba Levo, lakini Coy Mzungu anamwambia Baba Levo anaua vipaji, anaua vipaji. Imekuwaje mpaka akamwambia anaua vipaji? Sababu mtazamaji, ukiangalia Coy Mzungu anakwambia kwamba yeye anaweza akachukua comedians kama 50 kwa wale wanaojua kuchekesha, wasiojua, ambao wanajifunza, anawachukua hao wote, anawapeleka kwenye jukwaa. Kuna wengine watafaulu kuchekesha, wengine hawatafaulu, lakini anawaambia msikate tamaa, na kuna kiasi fulani cha pesa anawapatia, anawaambia msikate tamaa. Sasa anapofanya vile, Coy Mzungu anasema hasa vile ndio anapokuza vipaji. Mwisho wa siku wale ambao walikuwa hawawezi kuchekesha wanakuwa wachekeshaji bora. Yaani ile stage time, ile time ukimpatia mtu kuna wakati paka yeye mwenyewe anakuwa bora zaidi. Sasa hivyo ndivyo Coy amekuwa akifanya. Na ndio maana mpaka sasa unaona wachekeshaji wamekuwa bora kama vile Leonardo, Ndaro, Eliudi, kuna Tex Dula. Lakini sasa huyu Baba Levo yeye anafikiria tu biashara, hafikiri kukuza vipaji. Sasa Baba Levo anafikiria tu biashara, sababu Baba Levo akiweka show yake anaita wachekeshaji kama 6. Hakusanyi wachekeshaji wote, hata wale wa underground ambao hawajajua kitu kuhusiana na stand up comedy. Yeye anachukua tu wale ambao tayari wako vizuri. Unaona mtazamaji, sasa hichi kitu ndio kilikuwa kinafanya Coy na Baba Levo wanazidi kubishana. Anasema kwamba yeye yani Baba Levo anachukua tu watu kama wanne, wachekeshaji kama wanne, mfano Tex Dula, alafu achukue Ndaro, Leonardo na Eliudi. Haya, achukue kama hao peke yake, alafu wachekeshe pale. Wakishamaliza kuchekesha awapatie pesa, kila mtu aende na biashara zake. Sasa Coy anasema hataki hivyo, sababu ukifanya hivyo mwisho wa siku unaua vipaji, sababu sasa kila siku wewe unachukua wale wanaojua tu, mwisho wa siku waje wakwambie bwana sisi, ama kama Coy anasema mwisho wa siku Ndaro aje akwambie mimi nimepata shughuli zingine, Leonardo akwambie mimi sasa hivi sidili na stand up comedy. Hasa wale wanne wakikuacha utaenda kuchukua comedian wapi ama comedian gani? Sasa hichi ndio kitu ambacho Coy Mzungu alikuwa anakibishania na huyu Baba Levo. Baba Levo yeye hafikiri kukuza vipaji, bali anafikiria tu biashara na vile ambavyo atapiga hela. Na Baba Levo analalamika kwa kusema kwamba yeye anawapatia pesa nyingi kuliko pale vile ambavyo Coy anawalipa. Ndipo hapo Coy anamjibu kwa kumwambia sawa, anawapatia pesa nyingi, lakini wewe kila siku unachukua comedians hao hao na comedians wale ambao wamefanya vizuri tu kwenye game, lakini hao wengine mbona hawachukui? Unafaa wengine wachukue na wapatie hata kama ni pesa kidogo, lakini hata kama hawatachekesha vizuri, lakini kuna muda unawapatia tu hadi siku moja pia nao watakuja kuwa vizuri kwenye stand up comedy. Hadi Tex Dula Hadi akina Ndaro pia akina Kipotoshi walianza vivyo hivyo. Sasa Baba Levo hapa hataki kuelewana na Coy, kidogo wazichape. Coy anamwambia kwamba sasa anapofanya hivyo basi yeye ndo anaua stand up comedy, anaua sanaa hii ya stand up comedy, kwa sababu kila siku kama utachukua wale wanaojua tu, basi siku wale wanaojua ikiwa hawapo, basi hautaweza kuwachukua hao wengine, sababu haujawafundisha kutokea mwanzo. Sasa sijui kama unakubaliana na hii kauli za Coy hapa ama unakubaliana na kauli za Baba Levo. Mtazamaji, unaweza ukaniwekea comment yako kupitia comment section. Kama unakubaliana na anachokizungumza COY Mzungu. COY Mzungu kama mjui bwana, jamaa fulani ana marasta, yani hana marasta na manywele kubwa hivi. Picha zake nitakuwekea, nimekuwekea hapo kwenye video, zinapita pita hapo. Huyo jamaa mwenye mrefu hivi, huyo ndo COY Mzungu huyo. Hadi Mario amewahi kumuimba pale eti nani ana namba ya COY Mzungu, kuna mtu ana kipaji cha kuchekesha. Umesikia sasa, cha kuchekesha, yani kumaanisha COY Mzungu kama una kipaji cha kuchekesha anakuchukua, alafu anakuonyesha mwelekezo kwenye majukwaa na kupitisha kwenye majukwaa, una perform, alafu na kiasi fulani cha pesa anakupatia, na siku unapofanikiwa basi ndo hivyo, anachukua tena wengine. Yani kila siku hiyo ndo kazi yake, yani kupromote sanaa ya stand up comedy. Sasa hili ndio alikuwa akibishana na chawa Baba Levo, japokuwa wengine wanazidi kucomment wakimwambia bwana, wewe achana kubishana na huyo chawa, huyo hajui lolote anachokiongea. Naona comment nyingi pale zinamuingilia Baba Levo kwa kusema kwamba achana na huyo chawa, wewe naye unashindana na Baba Levo. Basi Baba Levo ni kichaa huyo, hajui lolote kuhusiana na comedy, sababu Baba Levo yeye mwenyewe amefungua tu inaitwaje hii, amefungua tu media juzi, hii 7 Media, basi ameweza kuifungua juzi juzi tu. Ndio na sasa hivi akaanza kuandaa mashow. Japo wengine wakisema kwamba 7 Media sio yake, inamilikiwa na watu wawili. Naye Baba Levo akisema kwamba 7 Media ni yake, waache kumfanyia mafigisu. Sasa kuna ugomvi hapa kati ya Coy na Baba Levo. Sijui unasimama upande gani. Kama unaona kama anachokiongea Baba Levo ni kitu cha kweli, basi niwekee comment yako pale kupitia comment section ya Umbea Media TV. Ama kama unaona Coy anaongea ukweli, eka Coy. Kama unaona ni Baba Levo anaongea ukweli, bwana ni commentie Baba Levo.